Guys, hi everyone, welcome to my channel. Karibuni sana. If you're new here, make sure you subscribe to my channel and make sure you like the video, leave a comment, niambieni tu hapo chini. What do you think after watching this, of course? Anyway guys, I'm back with another video, kama kawaida, with another interesting video. You guys, mambo inazidi kuchemka chemka. Our trusted Ipoa Dennis, our most trusted, eh? Unajua kuna wale watu wenye unaangalia tu unaona kama wanaweza trustika kwa mission. Yani, ana trend. You guys, ati he wanted to apewe hongo. You guys, hey, unajua kuna vitu zingine hata we mwenyewe ukiangalia angalia enyewe unaona hey, mambo inazidi kuchemka kai. Tulikuwa tunamtrust sana, especially me and the fans wa Senior Dave. Tulikuwa tunamtrust sana sana. Hakukuwa nakaa kama anaweza chukua hongo. Although sijasema ati amepewa hongo because yes, hatujaona mahali amepewa, but alikuwa apewe hongo. This is what happened, you guys. Msikuwe mnajiuliza, oh, hautuambii ni wapi alikaa kama anaweza pewa hongo, nini nini. Unajua mafans wanakuwa na maswali mingi sana sana. And to clarify your doubts, because I know you are doubting this, unaona huyu Katana, Huyu officer Katana. Huyu officer Katana si was the same policeman mwenye alipigia OCS ile time yenye alikuwa anatumia kina Senior Dave warning message was the same one. Na to make the matters worse, OCS alimpeleka Senior Dave Lamu akitaka. Sio eti alikuwa alifaiwe huko Lamu cause kesi yake ilikuwa Nairobi na haikufaa kurifaiwa kwa Lamu. So OCS did it on his own will. Hakuna mwenye alikuwa amemwambia ati peleka Senior Dave Lamu or anything like that. This is what happened. Huyu officer Katana, Dci Katana na Ipoa Dennis na OCS walikuwa nataka wachanganye Ipoa Dennis ndo at least kahongo katembee tu hapo, ndo aitikie kukua side ya nani? Ya OCS. Na OCS ako na mipango mingi sana, anataka kila kitu chenye anataka ki happen the way he wants, si venye watu wanataka, ni venye anataka yeye mwenyewe. Na venye ile time yenye waliingia huko kumwona Devi, mlimuona akienda kufungua pingu. Hakukuwa anataka kufungulia Devi pingu, at least hata ahug watu wake ama asalimie watu wake wa online. Na tuliona venye huyo Katana, officer Katana aliingia, alikuwa anataka waingie na huyu Ipoa Dennis ndo aende amchanganye venye alichanganywa na OCS, ndo kahongo katembelee hapo, ndo kenye ataambiwa afanye na OCS atafanya venye anataka. Okay? Na tumeona kesi kadhaa kadhaa hivi, wanatafuta mtu anakuja anapewa hongo, hiyo maneno inaishia hapo. Na si mmoja, you guys, you know, si mmoja, Si mmoja. You remember the case of huyu Ipoa mwenye manono, huyu Ipoa mwenye alikuwa ameiba gari ya Senior Dave. You remember officer mwenye aliletwa ati amshike, alienda akapewa hongo ya 100K na hiyo kesi akapotezea hivyo. So I guess was the same thing walikuwa nataka kufanya na huyu Dennis. Ndo maana hakukuwa nataka hawa watu waingie, na ndo alikuwa nataka waingie wao wawili, waongee waongee, huyu Ipoa Ahongwe. Yes. Isipokuwa tu ni venye Anita aliingilia na akamvuta nje. Na najua tu hongo ingepeanwa. Hongo ingepeanwa. We thank God hakupewa hongo. 'Cause angekuwa anaimba yenye OCS anaimba, anaimba the same. Angekuwa anafanya venye IPOA, officer nani OCS anataka. 'Cause huyu ni mtu mwenye amezoea hongo. Huyu ni mtu mwenye amezoea hongo, hata aonagi kitu kubwa. Ni mtu mwenye amezoea kupewa pewa hongo. That's why alikuwa anataka kuvutia nani? IPOA Dennis ndo apewe hongo kaa yeye venye amezoea. So, yes, hatujaona mahali penye amepewa hongo, but alikuwa anataka ndo akuwe side ya huyu Katana. Alikuwa anataka akuwe side yake. Yes. Yes. Na wenye wanaona kama sio hivyo, endeni muwatch video ya Senior Dave yenye IPOA mwenye yenye Katana alikuwa anaita nani, IPOA Dennis ndani waongee. Endeni muwatch hiyo video. Yes. Unaona doubt zenu zitaishia hapo na mtajua kenye ninaongelelea sahi. Na uko hapo una watch hii video na huja subscribe, hakikisha una subscribe, hakikisha una hit notification bell ndo kila time nikiupload unajua. Yes. And get to like the video, of course. Okay? I love you guys. Till next time, I have to say bye bye. Watu wasipewe hongo, you guys. Watu wasiitikie hongo. Kuna watu wengine wataumia venye hawafai kuumia juu ya hizi hongo zenye zinatembea tembea. Yes.